Sasa ndugu zetu wakubwa wanatuambia kwamba tusukume huyu jamaa arudi tamu ya pili, ati hao watakuja 2032. Waluhya mwenya murinde mpaka 2032. Mwenya murinde mpaka 2032. Sisi tunasema hivi, hata kwa hii timu yetu ya Linda Mwananchi tuko na watu ambao wametosha kuongoza Kenya, na mmoja wao ni kijana wenyu Edwin Sifuna, si ndio? So mimi nataka muendelee kukaa vile mmekaa hivi. Mimi nasikia huyu jamaa akisikia tukiteta hivi, jamaa ni muoga. Sasa akisikia Linda Mwananchi imekuwa hapa, sasa yeye anasema Jumatatu anaanza akae hapa siku 5. Na hakuna kitu anakuja kufanya. Kazi yake ni kupiga picha na wabunge kule Ikulu, alafu akikuja hapa ile miradi amekuwa akilaunch, ana launch, saizi amerudi sasa anataka kulaunch mara ya 4. I want to tell you, William Ruto, it doesn't matter how many times you come to this region. Hapa sisi tumeamua you are a one term and you are a one term. We are tired as a community. Walituambia wanatujengea viwanda, badala ya kujenga viwanda they have forcefully sold Nzoia Sugar. They have so forcefully sold Busia Sugar. They have forcefully sold Pan Paper. And they are in the process of forcefully selling Mumias. And who is the buyer? One person, William Ruto. As a community, na mimi nasema hii maneno kwa sababu mimi ni senator, niko kule bungeni. Najua ile kitu inaendelea. We are going to forge ahead as a people to the end. Na mimi nawaomba, let us stand steadfast. Na wale wajumbe ambao mlichagua, sisi tunataka kutusonge mbele au watatupata mbele. Because we cannot leave our people to suffer the way they have been suffering. Tutaendelea mbele. Kwa hivyo watu wa Kakamega, tutarudi tena siku ingine kufanya mikutano na nyinyi hapa.